Napenda kueleza furaha yangu kubwa mbele yenu kama mmoja wa wanawake 10 duniani kwa mwaka huu wenye uthubutu wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii zao. Ni heshima kwangu, ni heshima kwa shirika ninalolisimamia, yaani Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ni heshima sana kwa sababu sikuipata kwa sababu ya kazi zangu peke yangu, bali kuna kundi kubwa la wafanyakazi ambalo linafanya kazi hizi tukikimbizana mchana na usiku kwa ajili ya kudai haki za binadamu na kutetea haki za binadamu. Pia ni heshima kwa wanawake wote wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni heshima kwa watetezi wa haki za binadamu wote. Ni heshima pia kwa nchi yangu ya Tanzania, kwa sababu Tanzania imetambulika kimataifa kwamba inaweka mazingira bora na mazingira mazuri ambayo watu wanaweza kutetea haki za binadamu. Lakini pia ni heshima kwa wapenda haki wote ulimwenguni kote. Napenda kwa dhati kabisa kuishukuru serikali ya Marekani kupitia ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kwa kuanzisha tuzo hii muhimu yenye lengo la kuamsha ari kwa wanawake katika kujitoa kuleta maendeleo katika jamii zao. Tuzo ya International Women of Courage au mwanamke jasiri duniani inatufanya wanawake kupata hisia ya kutambulika na kuheshimika kwa mchango chanya tunaotoa katika jamii zetu. Nimshukuru sana kaimu balozi, najua hapa hayupo, Mama Imni Peterson hajajumuika nasi kwa sababu nimeambiwa amesafiri, lakini naomba salamu zimfikie. Nimshukuru sana kwa kupendekeza jina langu na hatimaye kutajwa kuwa mmoja wa wanawake 10 wanaofanya mambo chanya katika jamii ya Tanzania. Sambamba na kutunukiwa heshima hii kubwa, naishukuru pia serikali ya Marekani kwa kunipa fursa ya kujifunza mambo mengi. Nimejifunza mambo mengi kuhusu uongozi na historia ya utetezi wa haki za binadamu huko nchini Marekani na kupitia programu yao inaitwa International Visitors Leadership Program. Kupitia programu hii nimejifunza mambo mengi ambayo yataboresha utendaji wangu wa kazi. Na kama kiongozi nitaendelea kuwasaidia wanawake katika jamii kwa ujumla kufikia maendeleo chanya. Tutafanya, wazungu wanasema mentorship. Tutajenga kwa ajili ya wasichana ili waweze kuwa jasiri kutetea haki za wanawake na haki za binadamu. Pia kuna wanawake wengi sana ambao walioko vijijini ambao sauti zao haziwezi kumulikwa na vyombo vya habari kama hivi, namba hazisikiki, lakini wanafanya mambo makubwa katika kuhakikisha familia zao na jamii kwa ujumla zina ustawi. Kwa hiyo nikiwatazama watu kama hawa wanazidi kupata ujasiri. Na mimi nimefikiria kutokana na hii tuzo kuangalia wanawake kama hawa na kuwaweka juu ili waweze kutambulika na jitihada zao ziweze kutambulika katika jamii. Nawapa changamoto wasichana walioko mashuleni na waliopo nje ya shule kupambana bila uoga, kuhakikisha wanafanikiwa bila kuogopa vikwazo vilivyoko au vinavyoweza kuwepo.